Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tatu mkutano pepa zote za trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma. Esma bana, kiukweli kwa uchungu ameonyeshwa kukasirishwa na ile taarifa, hizi taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye comments, kila sehemu ukipita. Nimepita kwa Mama Dangote pale, kutokuonekana kwenye zile picha ambazo wamepiga kama familia. Watu wanasema kwamba Esma alikuwa kwa Konde Boy, na sivyo, ni taarifa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja anaongea hilo, kila mmoja anaongea kwenye comments, wanamuita shemeji, kwenye nini, yani kila sehemu mwanadada Esma anakuwa anakutana nazo, wakimuita shemeji, mpenzi wa Konde Boy. Lakini kumbe yeye mwanadada Esma anajisikia vibaya sana, yani hapendi hizo mambo, yani hapendi kabisa kuhusishwa na mahusiano na HARMONIZE. Hicho kitu nakwambia hakiwezekani, wala hana mahusiano na HARMONIZE na haiwezi kutokea. Lakini Watanzania ndo hivyo, wanakuza story ni kwa sababu story inakuwa ni kwa sababu baada ya Konde Boy kusema kwamba Esma amehusika pia kwenye ile wimbo ambao ni HARMONIZE pia kimefanya na DJ7, amehusika kuweka voice. Sasa wakasema kwamba aliwezaje kwenda kule wakati tunafahamu HARMONIZE hana ushikaji tena na watu wa WCB. Kwa nini Esma alienda kule? Ndio maana ikawa story kubwa sana, watu wakaanza kuamini huenda Esma akawa na mahusiano na Konde Boy, lakini ukweli ni kwamba hawana mahusiano na HARMONIZE. HARMONIZE ana maisha yake huko na ana mpenzi wake huko, sijui ana sijui hana, sijui anaye sijui hana, lakini Esma hawezi kudeti na Konde Boy. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba wana mahusiano ni kwa sababu mwanzoni kabisa kipindi ya HARMONIZE bado yuko pale, wanadai wengine Esma alikuwa na mahusiano na Konde Boy, alikuwa na mahusiano na HARMONIZE. Ndio maana story inakuwa ni kubwa sana, watu wakiendelea kuhusisha kwamba huenda bado anazagamuliwa, huenda bado wanatoka kimapenzi. Ndio maana Esma ameamua kuingia live siku ya jana na akasema kwamba anachukizwa sana na kile kitendo cha story hizi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha kwamba eti yeye ni mpenzi wa Konde Boy, eti yeye anatoka kimapenzi na HARMONIZE. Kiukweli anaumia sana, anaumia kwelikweli, anaumia mno na hizo mambo. Hebu tuangalie kwanza video hiyo ambayo mwanadada Esma alikuwa live akionyesha na jinsi gani anakeleka na hizi story ambazo zinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha kwamba yeye ana mahusiano na mwamba HARMONIZE. Kiukweli zinamuumiza, zinamkela sana. Tuangalie kwanza video.
Sawa?
Nikwambia kitu, sijapenda kama wana Insta nilivyokuwa, sijapenda tabia zao.
Utafute nini ndugu yangu?
Ah, rafiki yangu, naomba nikwambie, you know me better.
Mhm.
Wewe unanijua zaidi.
Sana.
Ah, mashemeji zako unawajua wote.
Sana.
So yani wana Insta imetokea kipindi sijapenda.
Mhm.
Yani wananizushia kitu ambacho sijakipenda kusema ukweli, yani acha tu ninyamaze, tuendelee vitu vingine. Ila sijapenda.
Pole ndo dunia ndugu yangu.
Hamna kitu kinachoendelea chochote. Hamna chochote.
Ukweli ni kwamba amesema.
Eti Esma, mbona hutaki kujibu swali langu? Swali linalosema kwamba mimi I'm single, sina mahusiano, siko katika mahusiano, sina mahusiano na mtu yoyote guys. Mtafanya sasa tusianze kusapoti watu kwa kuogopa mtu. Ukimsapoti mtu basi utakuwa mpenzi wako. Yaani mtafanya tutakuwa hatuimbi nyimbo za watu. Na kwa sababu na pia tukiwa tunafanya hivyo pia watu watahisi sisi ni selfish. Yaani tunajipendelea wenyewe, hatutoi support kwa watu wengine.
Basi uache tu kusapoti nyimbo zingine shoga yangu. Wewe unachagua, sasa hivi ndio nakuchagulia. Achana nayo.
Asante kwa elimu. Naomba tu niondoke maana naona humo ndani.
Kama tukuangalia video hapa, huyu hapa kaja akasema kwamba Esma Platnumz amekanusha taarifa zinazosema anatoka kimapenzi na HARMONIZE. Ameamua kukanusha hizo taarifa.
Wasi kwamba bora amejibu dada wa watu, yani hata mkimkuta Best Naso anamsaidia Esma kufuta gari mtasema Esma anatoka kimapenzi na Best Naso. Mwacheni basi dada yangu jamani, hawezi kudeti na HARMONIZE hata siku moja. Wasema kwamba sema inaonekana kabisa amekeleka na hizi taarifa. Wasema sawa atoki naye, kwa nini hajaonekana kwenye picha ya familia? Tuanzie hapo kwanza. Sawa hatoki naye, lakini kwa nini hajaonekana kwenye picha ya familia? Wasema kama you know me better, wewe unaijua zaidi, kwani umehisi hatujakuelewa au mpaka tutafasirie? Sipendagi Kiingereza kama hiki. Wasema Makonde nacho mnachompendea anatambulishaga wenyewe. Anatambulishaga mwenyewe, siku ikifika atamtambulisha tu, lakini sasa hivi acha akatae, lakini wakati ukifika Konde atakuja tuambie kwamba ni pisi yake au sio ya kwake. Wasema bonge inakela sana kwa kweli. Wasema kwamba mbona anaongea sauti ya upole? Hapana bana, atakuwa ni pisi ya Makonde huyu. Kwa nini aongee kinyonge hivyo kama sio demu wake? Kwa nini anaongea taratibu hivyo? Wasema kwamba kumbe shoga yake anafahamu mashemeji na sio shemeji yake. Dada Esma shikamoni, kupe heshima yako. Wasema kwamba then later ona anasema yuko single, bora HARMONIZE afanye harusi kuliko hivi. Wanasema kwamba hata sisi tunawafahamu watatu, hata kama wakituficha sisi tunawafahamu wapenzi wake watatu, wapenzi wa Esma watatu. Wasa mwenyewe kanichanganya huyu kweli, anapasha kiporo na HARMONIZE, itakuwa ni mpenzi wake. Sasa mbona kama ukataaji wenyewe hauna nguvu? Tunavyomjua kama kitu sio kweli huwa anafokaga, anaongea kwa hasira. Sasa leo anaongea kinyonge hivyo, kwa nini tusiamini ni pisi ya Konde Boy? Muda utatoa majibu sahihi, tusubiri kwanza. HARMONIZE yupo safarini kuelekea Marekani, wacha akirudi Tanzania atatuambia ukweli. Wasema kwa anavyoongea tu inaonekana ni kweli. Wasema mashemeji zako unawajua wote, dada uko na mabwana 300,000 ama aise, nimecheka kwelikweli. Wasema sasa utakubali hapo public, usitudanganye bwana, kama anakupelekea mjegeje ni wewe, lakini pia ushukuru kwa sababu umepata mwanaume ambaye anajielewa, ni mtafutaji pia. Wasema Esma number 1 and 2, tena zote ni range. Time will tell my dear, ni swala la muda tu, tuendelee kusubiri. Esma muda sio mrefu ananunua range na Konde Boy. Wasema kwamba achana, wasema kwamba mara aseme yupo single, mara mashemeji zako wote unawajua. Wasema achana nayo, wanataka ujisikie vibaya, wapotezee, watakosa neno tena, madam kweli waujua wenyewe. Dada jikalie kimya tu, wache waongee, lakini usijibu chochote. Wasema kwamba mashemeji zake anawajua wote, inaonekana dada huyu ni mgawaji kama sio kama pipi. Wasema nimependa hiyo, eti mashemeji zako unawajua wote. Ulikuwaga wapi kwenye picha ya familia? Mbona hatuja kuona? Inaonekana ulikuwa kwa Konde Boy, ulikuwa unazagamuliwa. Usimuongea vizuri ataacha kusupport nyimbo za HARMONIZE, lakini ataonekana selfish. Penzi kikohozi, wewe endelea tu kujificha, lakini ipo siku itajulikana tu, mbivu na mbichi. Tayari ushaliwa na Konde Boy, acha ubwebwe. Wasa kwamba na ukumbuke kuwa mwamba aliwahi kukuposti. Asema Esma anajitetea maskini wa Mungu, ila ukweli ni kwamba huyu ni pisi ya Konde Boy, ataka stake, sisi tumeshampitisha. Wasema wote tena, Esma unapenda unavyoambiwa wewe ni pisi ya Konde Boy. Lakini yeye anasema anachukia sana, anaumia, anajisikia vibaya kuhusishwa kutoka mapenzi na HARMONIZE, kitu ambacho si cha ukweli, ni uongo. Kwa kwake anajisikia kelo, maneno ambayo wanakuwa wanazungumza watu, wanakuwa wanasema hivi mara kile, kwake inakuwa sio nzuri, haimbrace kabisa, anajisikia vibaya sana dada yetu. Huyo akaja kusema kwamba watu sio wajinga, waweza wakakusingizia wewe, wewe ni nani usingiziwe? Wasa kwamba mimi kwa huyo Makonde nakataa kwa kweli, sidhani kama Esma anaweza kafikia hatua ya kuanza kutembea na Konde Boy. Hiyo kitu nakataa, nakataa kabisa. Wasa kwamba analiwa na Konde Boy huyu, asijikatalishe. Shemeji gani? Wewe ni pisi ya Konde Boy, utake usitake, wewe ni pisi ya Konde Boy. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unaigusa mara moja. Baada hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo kila siku lazima sisi tupite nazo. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Chao. See you once you see me kwa taarifa na updates za kuzidi. Chao.